Refresh.
Leo tumepata nafasi ya kuongea na MADEE Ali, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana na kiukubwa ametupa exclusive kwa sababu sisi tulikuwa hatufahamu. Yeye bana alipata nafasi ya kusomesha mtoto wake shule moja pamoja na marehemu Dida Shaibu au alikuwa anafahamika kama Bi Khadija, na kiujumla atuambie kuhusiana na hilo hapo, lakini pia napo ameguswaje na msiba huu na vitu gani ambavyo anavikumbuka kutoka kwa marehemu Bi Khadija Shaibu.
Imeandikwa iwe hivyo, ni kwamba kullu nafsi dhaikatul maut, so tuko kwenye mstari. Dida mi namfahamu kama mwanahabari nguli kabisa, lakini upande mwingine tulikuwa tunakutana shule, kwenye shule za watoto wetu. Mtoto wangu alikuwa anasoma na mtoto wake alikuwa anasoma. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana kwenye vikao, tulikuwa tunakutana kwenye groups za shule, vitu vingi sana tumeongea. Yeah. Nafikiri nitaongea vingi sana lakini ndio ishakuwa hivyo. Kikubwa huwa tunapokea kila lile ambalo Mwenyezi Mungu anatuletea, anatudondoshea. Yote kwa yote Mwenyezi Mungu ampokee, ampe makazi mema. Yes.
Chege pia napo alikuwepo miongoni mwa wale wasanii ambao walipata nafasi ya kuwepo pale mkoani Sumbawanga, na katika ile ibada fupi iliyofanyika kwa ajili ya marehemu Dida Shaibu alikuwepo pale na alikuwa na machache ya kuongea kuhusu msiba huu.
Mimi naitwa Chege Chigunda. Kwanza kwa sisi Waislamu, kwa tukio ambalo limetokea kwa mpendwa wetu Dida, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa maana kwamba sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ndio marejeo yetu ya mwisho. Kifo ni ukumbusho, au wengine wanasema, au dini yetu ya Kiislamu inasema kifo ni ibada. Sisi tuna ibada kuu tatu, kuna kuzaliwa, kufa na masuala ya ndoa. Hivyo ni vitu ambavyo kwa binadamu wanatakiwa wavipitie, lakini kifo na kuzaliwa ni vitu muhimu sana ambavyo lazima vitokee, lazima uzaliwe na lazima ufe. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kama ibada, na dada yetu Dida ni mtu ambaye tumefanya naye mengi katika kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Alikuwa ni mtu wa watu, mpenda watu, mcheshi, mtu ambaye ana entertain watu.
Yes, nikukumbushe tu haya mazungumzo au haya mahojiano yalifanyika baada ya wasanii kuwepo kwenye dua fupi au ibada fupi kwa ajili ya kumwombea marehemu Dida Shaibu, na tukapata nafasi ya kuongea na mmoja mmoja kujua ni jinsi gani wameguswa, lakini vitu gani ambavyo wanavikumbuka kutoka kwa marehemu Dida Shaibu. Na hapa tuko na Chibaba ama anafahamika kama Whozu, na yeye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kusema kweli, msiba ni mkubwa na kifo ni fumbo. Kila mtu atakufa hapa duniani. Hii ni njia ya kila mmoja. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dada yetu Dida, apumzike salama. Tuendelee kufanya dua. Tumebahatika kumfanyia dua, kumwombea mwenzetu. Mwenyezi Mungu amrehemu, ampokee, amsamehe. Tumemwombea sana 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 sana. Kwa hiyo nachoomba ambao tumebaki duniani tuendelee kupendana, tumkumbuke Mungu pia, tuishi kwa amani, tupendane, kwa sababu ametangulia mwenzetu, sisi wenyewe tupo kwenye njia hiyo hiyo, tutafuata. Ni hayo tu kwangu mimi, nazidi kumwombea dada yangu, alikuwa ni mcheshi kwangu. Urafiki ulikuwa sio mkubwa sana, lakini nilikuwa nikionana naye sio mtu ambaye anaweza kaniona kwamba mimi sikujui. Tunaongea kama tuna urafiki wa miaka 10. Kwa hiyo ni mtu poa sana. Mwenyezi Mungu amrehemu, amlaze mahali pema peponi. Amen.
Ebana, hii ilikuwa ni wiki ya Malkia wa Kipaza ambao kama Wasafi Media kwa ujumla wake tulidedicate the whole week kwa ajili ya kucelebrate, kukumbuka, lakini pia napo kuyaenzi yale mazuri yote ambayo aliyafanya marehemu Bi Khadija Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu kutoka kwenye kipindi cha Mashamsham. Sisi tutaendelea kukuletea update zote, lakini vitu vyote ambavyo yeye tunavikumbuka kupitia kazi zake, maisha yake na kila kitu kinachomhusu marehemu Khadija Shaibu. Na kiujumla kabisa sisi kama watu ambao tulifanya naye kazi kwa ukaribu tunamuombea na inshallah Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti.
Refresh.
Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.